Unajua kwamba dakika 15 tu zinaweza zikabadilisha kabisa maisha yako? Watu wengi wanafikiri ili ujifunze kitu kipya lazima uwe darasani kwa muda mrefu, kwa masaa mengi, au uwe na laptop ya gharama kubwa, lakini ukweli ni tofauti kabisa. Ukiwa na smartphone na apps sahihi, unaweza kujifunza AI, biashara, lugha mpya, uandishi, kodi, fedha na ujuzi mwingi muhimu popote ulipo. Tatizo sio kukosa muda, tatizo ni kutokujua unapaswa kujifunza wapi. Katika video hii nitakuonyesha app 10 bora ambazo zinaweza kukusaidia kujifunza kila siku kwa dakika 15 tu.
Karibu TechKijanja, sehemu sahihi ya kuichambua tech kwa lugha rahisi ya Kiswahili, yaani tunasema tech in Swahili.
Kama ni mgeni, hakikisha umesubscribe hapo ili twende kwa pamoja. Okay, twende tukaone hizi app ni app gani. Kabla hatujaanza, ningependa kujua jambo moja. Teknolojia imebadilika sana. Leo hii simu sio ya kupiga picha tu na kuzituma Instagram au WhatsApp pekee. Simu yako inaweza ikawa ni darasa lako, inaweza kuwa ni mwalimu wako, inaweza kuwa maktaba yako, na inaweza kuwa sehemu ya kujenga ujuzi mpya ambao unaweza kukuletea kipato. Sasa twende moja kwa moja kwenye apps ya kwanza. App ya kwanza ni ChatGPT. Hii ni moja ya AI zinazotumika zaidi duniani. Unaweza kuuliza maswali karibia yote ambayo unayajua wewe na yenyewe ikawa tayari kabisa kukujibu. Kwa mfano, unaweza ukasema nifundishe Excel kuanzia mwanzo kabisa, au nielezee blockchain kwa lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, au nitengenezee ratiba ya kujifunza coding ndani ya mwezi mmoja. Na kitu kizuri kuhusu ChatGPT ni kwamba itakufundisha hatua kwa hatua. Unaweza hata kuiambia nielezee kama mtoto wa miaka 12, na pia itarahisisha maelezo yako hayo yote na utayapata kwa professional zaidi. Na hizi ni dakika 15 za kuuliza maswali kila siku, maswali ya kujifunza hatua kwa hatua zinaweza kukupa maarifa baada ya miezi kadhaa. App ya pili ni Google Gemini. Gemini ni AI kutoka Google. Inafaa sana kwa utafiti wa kujifunza. Unaweza kupakia PDF, unaweza kupakia pia picha ili kurekebishia. Pamoja unaweza ukaipatia document ndefu na ikafanya uhariri na ikafanya uchambuzi wa hiyo document yako. Alafu pia inaweza ikakutengenezea muhtasari wa ile document ambayo umeipa. Kama wewe ni mwanafunzi au unapenda kusoma vitabu, Google Gemini inaweza kukuokolea muda wako. Kama unataka kujifunza lugha mpya, Duolingo ndio chaguo. Unaweza ukajifunza Kiingereza, Kifaransa, Kihispania pamoja na Kijerumani na lugha nyingi zaidi za duniani. Kila somo linaweza likachukua dakika 5 mpaka 10, na ndio maana ni rahisi zaidi kujifunza hata ukiwa na ratiba yenye ugumu mwingi zaidi. App ya nne ni Khan Academy. Hii ni moja ya app bora ya kielimu. Ndani yake utapata masomo ya hisabati, science, biology, physics, chemistry, economic pamoja na programming na mengineyo. Na kitu kizuri ni kwamba sehemu ya maudhui yote yanapatikana bure kabisa. App ya tano ni Coursera. Coursera hukupa kozi kutoka vyuo vikuu kama Harvard na vitu vingine vyote duniani kote. Unaweza kujifunza data analytics, artificial intelligence, business, marketing, cyber security pamoja na programming, pamoja na kozi nyingine nyingi. Na baada ya kozi zinatoa mpaka vyeti. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kujifunza. App ya sita ni Udemy. Udemy ina maelfu ya kozi kuanzia Photoshop, video edit, Microsoft Excel, coding, graphic designer, digital marketing pamoja na biashara. Kawaida kozi huwa zinauzwa kwa bei nafuu kabisa, wakati mwingine pia unaweza ukapata kwa ofa kabisa, na ukishanunua mara kadhaa, na unaweza ukazipata kwa muda wowote ambao unajisikia wewe. App ya saba ni Blinkist. Watu wengi hawana muda wa kusoma kitabu kizima. Blinkist inatatua tatizo hilo, inatoa muhtasari wa vitabu maarufu duniani ndani ya dakika chache tu. Unaweza ukajifunza mawazo muhimu kutoka kwenye vitabu vya biashara, uongozi, fedha pamoja na maendeleo binafsi bila kutumia saa na muda mrefu zaidi. App ya nane ni YouTube. Ndiyo, YouTube pia ni darasa. Tatizo sio YouTube, tatizo ni jinsi Unavyoitumia. Badala ya kutumia saa moja ukitazama video zisizo sahihi, unaweza kutumia dakika 15 tu kujifunza skills au ujuzi mpya, mfano edit, coding, AI, public speaking pamoja na photography, pia na ujuzi mwingine mwingi ambao unaweza ukajifunza na ukajiongezea kipato. Apps ya tisa ni Google NotebookLM. Hii ni moja ya AI zinazokuwa kwa kasi duniani. Unaweza ukapakia PDF yako, notes zako au dokumenti zako, alafu AI inakuelezea kwa lugha rahisi kabisa. Unaweza hata kuuliza maswali kuhusu hiyo dokumenti ambayo umeipakia. Ni kama kuwa na mwalimu wa binafsi anayejua kila kitu kuhusu notes hiyo ambayo umei. Apps ya 10 ni Wikipedia. Watu wengi wanaidharau Wikipedia, lakini ni sehemu nzuri sana ya kuanzia kujifunza mada mpya kila siku. Ukisoma mada fulani, unaweza kutumia reflection zako kutafuta taarifa zaidi kutoka kwenye vyanzo rasmi vya kutoa taarifa. Kwa hiyo usiitumie kama chanzo pekee, bali kama sehemu ya kuongeza maarifa kwako. Na huu ndio mfumo wa dakika 15 za kujifunza kila siku. Sasa swali ni je, unawezaje kutumia apps hizi bila kuchoka? Jaribu mfumo huu hapa. Dakika 5 za kwanza jifunze somo jipya. Dakika 5 zinazofuata uliza ChatGPT au Gemini maswali kuhusu ulichojifunza, na dakika 5 za mwisho andika mambo matatu uliyojifunza siku ya leo. Ukifanya hivi kila siku kwa miezi 6, utashangaa umejifunza kiasi kikubwa zaidi. Kumbuka, sio ujifunze masaa 3 kila siku.
Consistency is the key, guys. Keep pushing your boundaries every single day.
Muhimu ni consistency. Dakika 15 kila siku ni bora zaidi kuliko masaa 3 kwa mwezi mara moja. Leo tumefahamu apps 10 bora ambazo zinaweza zikakusaidia kujifunza kila siku. Kumbuka, simu yako inaweza kuwa ni kifaa cha burudani au kifaa cha kujenga maisha yako. Uamuzi ni wako. Sasa nakuuliza, kati ya apps hizi nilizokutajia, ni apps gani ambayo umekuwa unaitumia mara kwa mara? Niandikie hapo kwenye comment, na kama umejifunza kitu katika video hii, like, subscribe na tia notification kwa maarifa zaidi ya kiteknolojia. Tukutane kwenye wakati mwingine. Till next time.